Hatimaye msanii mkongwe wa Bongo Flava aitwaye Mr Blue ameibuka na kuthibitisha kwamba ni kweli walikuwa kwenye ugomvi mzito kati yake yeye na Diamond Platnumz, kitu ambacho kilipelekea kila mmoja awe na uadui na mwenzie na kila mmoja kula 50 zake. Sasa hili sakata aliyeliibua alikuwa ni Chidi Benz. Chidi Benz alifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari, alafu akasema kwamba yeye analijua game la Bongo Flava kuliko mtu yoyote yule kwa sababu ameishi kwenye hili game la Bongo Flava kwa muda mrefu na amekutana na kila mtu, na akaja kusema kwamba watu wengi wanajua kwamba Diamond Platnumz na Alikiba ndo wana bifu kubwa, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz na Mr Blue ndo walikuwa kwenye bifu zito kuliko msanii yoyote wa hapa Tanzania, yani mpaka kupelekea kuwa kwenye uadui na roho mbaya, kila mmoja alikuwa anamtakia mabaya mwenzie, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi kwa sababu Mr Blue amefanya ngoma mpya na Diamond Platnumz inayoitwa Mapozi. Sasa imekuwaje mpaka wakapatana? Sasa Mr Blue amekuja kurekebisha hili jambo na kulimaliza kabisa kwa kutoa historia nzima ilikuwaje mpaka akaingia kwenye bifu na Diamond Platnumz. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na umtiti ambao ulitokea kati ya Baisa Babylon Busy, Mr Blue Nyanize na Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Mr Blue amefanya interview kwenye kipindi cha The Switch pale Wasafi kinachosimamiwa na mtangazaji mahiri kabisa wa burudani Liliomi, na Mr Blue amefunguka na kusema kwamba chanzo cha ugomvi wake na Diamond Platnumz ilikuwa ni jina la Simba, yani walikuwa wanagombania jina la Simba. Mr Blue akasema kwamba yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kabla ya Diamond Platnumz kujiita Simba, lakini baadaye Diamond Platnumz akaja kumuibia jina lake na kujiita yeye Simba, kitu ambacho kilimkata kinoma noma, yani alikasirika ile mbaya. Sasa vita ilivyokuwa kubwa, na huku kwa upande wa Diamond Platnumz anazidi kuvuma na jina la Simba linazidi kuwa kama mashabiki, Mr Blue akaamua kunyoosha mikono juu na kuritaya. Akaamua kutangaza hadharani kwamba amejibadilisha jina la Simba, ajiiti tena Simba, anajiita Nyanize, kitu ambacho watu wengi walijua kabisa kwamba Mr Blue amemind kwa kitendo cha Diamond Platnumz kujiita Simba. Kwa hiyo ugomvi wao ndio ulianzia hapo, na Mr Blue akala 50 zake na Diamond Platnumz akala 50 zake. Mr Blue anasema kwamba walikutana kwenye matamasha mbalimbali na Diamond Platnumz, lakini wote wakaliana bati, yani kila mmoja hakutaka kuongea na mwenzie. Vita ilikuwa ni nzito na ni kubwa kinoma noma. Walishawahi kulala mpaka hoteli moja na kila mmoja akawa na habari zake, hata kusalimiana hawakusalimiana, lakini chanzo kilikuwa ni jina la Simba. Mr Blue anamtuhumu Diamond Platnumz kwamba alimuibia hilo jina wakati yeye alijipa kama AKA, lakini baadaye Mr Blue akaamua kujiswitch kwenye jina lingine la Nyanize, jina ambalo anadumu nalo mpaka leo hii hapa. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa wanauliza imekuwaje mpaka Mr Blue ameingia kwenye bifu na Diamond Platnumz, au watu ambao walikuwa wanahisi kwamba ni kweli ama si kweli, jibu ni kwamba ni kweli bifu hili lilikuwepo kati ya Mr Blue na Diamond Platnumz, na chanzo kilikuwa ni jina la Simba, jina ambalo mpaka leo hii hapa Diamond Platnumz anatamba nalo na mashabiki zake wanamtambua kama ni Simba. Na kwa sasa Mr Blue mashabiki wanamtambua kama Baisa Babylon Busy, Mr Blue aka Nyanize. Kwa hiyo bifu limeisha kabisa, na Mr Blue amesema kwamba kilichomkutanisha yeye na Diamond Platnumz mpaka wakaanza kuongea tena ni tamasha la Wasafi Festival ndilo ambalo limewakutanisha. Kwa hiyo baada ya huko wakakutana Diamond Platnumz wakapiga story vizuri, hatimaye wakaingia studio na kuachia ngoma ya Diamond Platnumz inayoitwa Mapozi. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba ngoma ya Mapozi idea yake imetoka kwenye wimbo wa Mr Blue unaoitwa Mapozi alouachia kitambo hicho kipindi bado yupo Yanki kabisa. Kwa hiyo hii inadhihirisha kabisa kwamba wawili hawa wako poa kinoma noma na hawana issue yoyote ile. Sasa Diamond Platnumz kuna ujumbe ambao aliuandika kupitia Instagram yake kuhusiana na Mr Blue, jinsi ambavyo alimsaidia kipindi anaanza kimuziki. Yani kipindi Diamond Platnumz anaanza kwenye game la Bongo Flava, Mr Blue ndiye aliyemsaidia. Kipindi hiko Diamond Platnumz alikuwa hajulikani kabisa, yani ni underground, hata akienda kwenye maredio anafukuziwa getini. Mr Blue alimsaidiaje? Hiyo story pia nitakuletea hapa kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini na comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, chanzo cha beef la Diamond Platnumz na Mr Blue. Alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare.
Kwa watu wengi zaidi. Bye bye.